Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ilikuwa imetoa semina ya bure WhatsApp online, kujitambua wanawake, kuongeza kipato na mambo mengi mengine. Nikasikia ndani yangu naambiwa kwa nini usilime? Ingawa hapo mwanzo mwenzangu nayeishi naye alinishauri kwamba unaweza ukalima. Nikapanda mchicha, lakini sijui kilimo cha mchicha kipoje. Baada ya wiki kama mbili wadudu wakaingia shambani. Changamoto ikusaidie kuvuka ufike sehemu nyingine. Nikaanza kulima bamia. Nikapanda sehemu ndogo tu bamia. Yaani ukifika sokoni ni kwamba wanakugombania, wanakusubiri. Hata kama mtu anazo nyingine. Nilishaenda Mkuranga kwa mkulima, nikaenda kutembelea shamba lake, analimaje, akanielekeza. Na pia yeye ni mkulima lakini pia ni mtaalamu. Sabasaba huwa anatembelea kwenye yale mabanda ya kilimo, unakuta pale wataalamu wanakufundisha. Angalau unaongeza ujuzi wa kukifanya kile kitu chako kiwe bora zaidi. Usilime kwa makosa mengi, maana magonjwa ni mengi na hata mbolea vile vile zina utaalamu wake kutumia. Tukaona changamoto ya maji imezidi. Kwa hiyo changamoto ya maji ilipozidi, kasema kwa nini tusichimbe tu kisima? Na kama kumbuka mwaka jana ilitokea ukame kama huu wa mwaka huu, mimea ilikufa yote. Sababu maji ya bomba alafu yanakaa wiki, labda kwa wiki yanatoka mara mbili. Kwa hiyo ile mimea humwagilii, au saa nyingine anatoka saa 6 usiku. Saa 6 usiku wenzenu wamelala, wewe unatoka na mpira unaenda kumwagilia na tochi. Kwa hiyo ilikuwa inaumiza. Kwa hiyo tukaona tuchimbe kisima. Basi tukatafuta watu tukachimba kisima cha pampu hivyo, lakini vile vile tukaona kwa nini tusiweke yani mfumo ule wa umwagiliaji wa drip, kwa sababu kuna nyakati unakuwa haupo, lakini kama kuna mfumo maana yake ni kwamba unaweza hata ukamwambia tu mtu aliyeko nyumbani fungua mabomba, akafungua na bustani ikaendelea. Lakini vile vile ule mfumo unatumia maji kidogo, na kwa maji yani ambayo ni yani anakuwa uhakika kila mche unaingia kiasi kile kile cha maji. Kwa hiyo tukachimba kisima, tukaunganisha hayo mabomba, tukanunua drip, tukaunganisha. Kwa hiyo tukaanza kilimo cha umwagiliaji. Lakini changamoto ikaja kutokea, pilipili hazikubali maji yale yenye chumvi kidogo. Kwa hiyo pilipili yeye mizizi hainyonyi virutubisho kabisa. Kwa unamwagilia hata kama ni asubuhi na jioni, lakini pilipili zinakuwa za njano. Lakini vile vile zinakuwa zinajikunja. Kwa hiyo ni kama magonjwa yanakuwa mengi sana. Basi tukawa tumeachana na pilipili. Sasa hivi tujikite kwanza na bamia, kwa sababu bamia haliathiriki. Na saa nyingine tunalimaga hata mahindi, mahindi hayaathiriki, ingawa mahindi hatuuzi. Bamia ndio kwa biashara. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea tuna bamia shambani ambalo linamwagiliwa hivyo hivyo kwa maji hayo ya kisima. Ingawa pia tulivyouliza uliza wenzetu wataalamu kidogo na wenye uzoefu wakasema kwamba yani kwa ardhi hii ya Dar es Salaam changamoto ni nyingi sana, yani kwa hapa katikati. Labda kama unalima nje kidogo ya Dar es Salaam, labda Mkuranga, Kisarawe, Bagamoyo, lakini hapa katikati nilielezwa kwamba ni changamoto ya viwanda vingi. Kwa hiyo zile gesi chemicals zinapotoka kwenye viwanda zina condense, yani zinarudi kwenye ardhi. Kwa hiyo unakuta ardhi yani rutuba imepotea. Kwa hiyo inakuwa na kemikali nyingi. Kwa hiyo kila unachokipanda, mara unashangaa magonjwa tu, umepanda hujui nini kinatokea, unashangaa ukiamka asubuhi mazao mengine yamenyauka. Yaani yamenyauka kabisa ile chui na yanaendelea. Yaani sio kwamba itaishia mche mmoja. Ukija kesho unakuta miwili, kesho kutwa hivyo. Mara unakuta roho nzima. Na unamwagilia na unaweka mbolea. Kwa hiyo unajiuliza changamoto ni nini? Kwa hiyo hapo baadaye kuna mipango ya kwenda twende nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupanua zaidi, kwa sababu sio lengo kwamba niishie hapo kwenye kilimo hicho ambacho sio kikubwa. Ni lengo kuwa na kilimo yani kikubwa kikubwa ambacho unaweza kuuza hata nje. Changamoto nyingine ambayo ninayo ni kuwa na mentor au mwalimu ambaye anakuelekeza kwamba yeye ni mzoefu na ameshafanya biashara unayoifanya na yupo juu yako zaidi. Kwa hiyo anaweza akakwambia upite sehemu gani ili usifanye makosa mengi zaidi ili uweze kufanikiwa kwa haraka. Changamoto nyingine nilionayo ni mtaji. Kilimo kinataka uwekezaji, na kwa hivyo basi mtaji imekuwa ni changamoto kwa sababu miundombinu ya shambani, mabomba na nini. Kwa hiyo ni changamoto pia. Wale vibarua wanahitaji kuwalipa, mashine, kwa hiyo imekuwa changamoto mtaji. Lakini Lakini pia changamoto nyingine ni soko. Soko bei zake hazimfevi mkulima, kwamba uzalishaji unaweza ukazalisha kwa gharama kubwa sana kutokana na bei ya pembejeo na vitu vingine ambavyo unavifanya huko shambani, lakini linapokuja swala la kupeleka sokoni, ukifika sokoni unakuta bei ambayo haimlipi mkulima sana, kwamba soko linaamua bei ya wewe uuzeje. Unaweza ukakuta vitu vimeingia vingi, kwa hiyo bei ikawa ni ndogo sana, ukala hasara, na kwa sababu una shida na uwezi kurudi na mzigo, inabidi tu uuze kwa hasara. Kwa kama linapatikana soko la uhakika ambalo bei zake ziko vizuri, ni nzuri zaidi kwa wakulima. Lakini pia niseme labda kwenye mtaji pale kwenye mtaji, kama mabenki ambayo kuna benki ya kilimo, kama inaweza kutoa mikopo kwa wakulima kwa masharti nafuu ambayo yanaweza kuwaangalia wakulima kutokana na mazingira waliopo, ili waweze kuulipa kutokana na mazingira waliopo, kwa sababu kilimo unaweza ukilima leo sio kwamba utavuna mwezi ujao. Kuna mazao mengine unakaa miezi mitatu. Kwa hiyo cha kurudisha hapa katikati unakuwa huna. Kwa hiyo pia waweze kufikiria hilo vijana ambao wanatarajia kuingia katika kilimo, kwamba wawe na uthubutu cha kwanza, yaani wapunguze ule uoga kwamba mtu anafikiria hivi nilime kweli? Yaani naanzaje kulima, yani najaribu vipi? Yaani waingie, kwa sababu siku zote ukipambana na hofu yako ndio unaweza ukafanikiwa. Lakini vile vile wasiogope, kilimo ndio uwekezaji mzuri naweza kusema kuliko yote, kwa sababu ni uwekezaji ambao unaanzia mwanzo, yani mwanzo kabisa uzalishaji. Unaweza ukasema mimi nataka kuwa na kiwanda, lakini kama hauna ile udhibiti wa supply ile ya mwanzo, inaweza ikakuia ngumu. Kwa sababu mimi kama nilivyosema mwanzoni, nilianza biashara mbalimbali ndogo ndogo, na kwa mfano nilifanya biashara ya maziwa ya ng'ombe wa kienyeji, lakini ile biashara ilifeli kwa sababu tu ya yule ambaye ana ng'ombe alikuwa anashindwa kufikisha kwa wakati. Saa nyingine anakugomea tu kukupa. Sasa wewe umeshatoa ahadi kwa wateja wako kwamba naleta, ushapokea oda, alafu kule chini wanakugomea. Kwa hiyo tayari unakuwa biashara ishafeli. Lakini uzuri wa kilimo ni kwamba ukianza mwenyewe kwenye uzalishaji unakuwa na uhakika mpaka mwisho, hata kama unasindika, kwamba unaahidi wateja na una uhakika kabisa kwamba hiyo ahadi inaweza kutimia. Lakini vile vile kilimo ndio biashara pekee ambayo yani soko lake, pamoja na kwamba kuna changamoto kwenye soko, lakini soko lake ni kwamba huwezi kukosa soko. Hakuna binadamu asiyekula. Lakini biashara nyingine mtu anaweza kuvumilia asinunue, lakini chakula ni lazima ununue, ni lazima ule. Kwa wateja wapo. Kwa hiyo vijana wasiogope kuingia katika kilimo. Lakini vile vile mwendelezo na nidhamu, tunasema unapoingia kwenye kilimo kuna changamoto nyingi na biashara nyingi zina changamoto. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kukata tamaa haraka. Yaani ujifunze, hata kama unaanguka unaanza upya, unaanguka unaanza upya, lakini vile vile uwe na nidhamu. Maana biashara zote zinataka nidhamu na kujielewa na kujitambua kwamba nataka nini, na kujua kwamba changamoto siku zote kama nilivyosema ni ngazi ya kukufikisha sehemu nyingine, kwa sababu unapoitatua manake umeivuka hiyo, unaenda hatua nyingine ya pili. Kwa mfano kama nilivyosema changamoto ya maji, manake kama nisingetatua maji kuchimba kisima, manake ningebaki kumwagilia kwa bomba. Sasa ningemwagilia kwa bomba shamba la ukubwa kiasi gani? Kwa unapoisolve manake umefika hatua nyingine. Lakini nisisahau kwamba katika vyote tunavyoviongea Mungu awe wa kwanza, kwa sababu changamoto kuna wakati mwingine inafikia hatua huwezi kuitatua. Yaani unafika hatua unakata tamaa, lakini kama unampenda Mungu na unasoma neno la Mungu, maana yake ni kwamba neno la Mungu litakusaidia wewe kukutia moyo na litaendelea kukupa uimara wa kusimama hata kama unaona kabisa hapa nimechoka, nataka kuacha. Lakini vile vile wawe positive, yani wawe na mtazamo chanya. Usichukulie tu kwamba bana kitu fulani kimenikuta, mbona wenzangu wanaendesha magari na wafanyi kilimo, mimi kwa nini nang'ang'ania hiki? Kuwa na mtazamo chanya kwamba pengine ipo siku tu Mungu ananipitisha hapa, ananifanya kuwa imara zaidi, kwa sababu mtu anayepitia changamoto ni tofauti kabisa na mtu ambaye hajapitia changamoto. Anayepitia changamoto anakuwa yani yuko imara zaidi, kwa Sababu hakuna kitu ambacho kitamhangaisha. Huo ni ushauri wangu kwa vijana. Kwa hiyo wasiogope, waendelee hivyo. Lakini pia nitoe ushauri kwa pengine vijana wanaotarajia kulima pilipili, kwamba pilipili kwa uzoefu wangu, hizi pilipili ambazo zinaitwa yellow habanero, kwa uzoefu wangu au mwendo kasi, maji ya chumvi si mazuri sana kwa kilimo cha pilipili, kwa sababu zinafanya pilipili zile zinabadilika, zinapata magonjwa, lakini vile vile hazinyonyi vile virutubisho vya chini ya ardhi, wala maji hayaingii kwenye mizizi. Kwa hiyo utaendelea kumwagilia maji ya chumvi, lakini zitaendelea kuwa mbaya na zinakuwa za njano, kwa hiyo utakula hasara. Kwa hiyo kama mtu anaweza kulima pilipili akamwagilia kwa maji ya bomba ni wazo zuri, au kama kisima ambacho anaweza akapata ambacho kitakuwa kinatoa maji ambayo sio ya chumvi, ni vizuri. Pilipili inalipa. Na wanaotaka kujifunza kilimo cha hususan cha mboga mboga wanakaribishwa, wanaweza kuwasiliana hapa na VOAGTV kwamba waje shambani, niko tayari kuwafundisha na kuwaelekeza kwa yale maswali watakayokuwa nayo, kwa sababu mimi pia nilijifunza kwa watu, na huwezi kufanikiwa kiurahisi kama hutoweza kujifunza. Vijana wawekeze katika maarifa, wajifunze kutoka kwa watu, wajifunze kwenye mitandao, simu pia zitumike vizuri, kwa wajifunze kutumia simu zao, na pia wasome vitabu. Huko kuna maarifa mengi zaidi ya kuweza wewe kufanikiwa au ukaweza kuvuka katika kile ambacho unakitaka kukifanya. Yaani kila kitu kipo, kila kitu unachotaka kukifanya kipo mitandaoni. Ni wewe tu kuamua kutumia simu yako vizuri ukajifunza, na pia kuwatembelea watu ambao wanafanya kitu kama hicho ili upate uzoefu wao.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.